Baada ya miaka kuwa imepita ya mateso, miaka kadhaa ya tabu, parare wamekula, madumadu wamekula, nzige wamekula na tunutu wamekula. Baada ya miaka kadhaa imepita ya mateso hayo, Mungu wa rehema anageuka, kwa sababu amesema yeye ni wa neema na rehema. Anarudi kwa Yuda, anasema, anatoa neno la matumaini kwao ambalo ndilo neno letu Victory Christian Center mwaka 2018. Sema amina kwa Yesu Kristo. Anasema nami nitawarudishia, neno zuri ni kurejeshewa. Nami nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa, miaka yako iliyoliwa, maisha yako ya nyuma yaliyoliwa na hao wadudu mbalimbali waliokula kazi, waliokula biashara, waliokula mahusiano mazuri, yaliyokula sijui ndoa na familia yako, yaliyokula mitaji na maisha yako. Bwana anasema nami nakuja sasa nifanye urejesho mwingine mpya katika maisha yako. Na huu ndio mwaka wetu wa Bwana wa kurejeshewa yale yote ambayo madumadu wamekula, parare wamekula, na nzige wamekula, na tunutu wamekula. Bwana anasema na warejesheni tena. Umeishi maisha yasiyo na furaha muda mrefu sana. Bwana anasema furaha yako inarejeshwa tena. Maisha yaliyo na tabu muda mrefu sana. Bwana anasema narejesha furaha yako tena. Maisha ambayo watu wanakudharau kupindukia, Bwana anasema narejesha tena heshima yako. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Kuna mambo yanayoendana na urejesho, naomba niyaseme kwa haraka haraka. Tuanze mstari wa 21. Katika urejesho anasema, e nchi usiogope, roho ya uoga itatoka ndani ya maisha yako 2018. Anasema furahi na kushangilia. 2018 utafurahi, utashangilia Bwana. Umeishi kwa huzuni muda mrefu sana. Tunatabiri, tunatangaza ya kwamba furaha yako inarejeshwa tena, amani yako inarejeshwa tena, kicheko chako kinarejeshwa tena. Watu wa Mungu semeni amina kwa Yesu Kristo. Watu hawajawahi kuwaona wewe na mume wako na mke wako mnatembea mmeshikana mkono. 2018 wataona mnashikana mkono tena. Hawajawahi kuona mnabusiana kale kabusu kwa mbali tu 2018 watakaona kabusu kenu tena. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Hawajawahi kuona mnatembea kama vile mmetoka kwenye honeymoon fulani. Mwaka huu wataona ule mwendo wenu wa honeymoon ya kwanza ukirejeshwa tena. Mtu wa Mungu sema amina ya kishindo yenye msisimko mzuri kwa Bwana. Sema amina na hiyo kwako ukitamka hivyo. Kicheko kinarudi kwako tena. Furaha inarejeshwa tena kwako. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Anaendelea kusema, anasema kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Huu mwaka utaona mambo makuu ya Bwana. Mwaka huu utayaona maajabu ya Bwana. Kwa Kiingereza ametumia wonders. Utaona maajabu ya Bwana. Na kuombea ukayaone mambo makuu ya Bwana maishani mwako. Kule ofisini kwako ukayaone mambo makuu ya Bwana. Kule kwenye biashara zako ukayaone mambo makuu ya Bwana. Ukaone mambo makuu ya Bwana katika familia yako. Pokea ukisema amina kwa Yesu Kristo. Urejesho hautaishia tu hapo. Anasema msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yatatoa miche. Mwaka huu kutakuwa na miche itatokea kwako. Wameona muda mrefu hamna miche, hakuna branches, hakuna vinavyotokea. Katika urejesho miche itatokea tena. Sema amina kwa Yesu Kristo. Anasema miche, na huo mti utazaa matunda yake. Miaka mingi umeonekana ukiwa kama tasa, kama gumba, hauzai matunda, biashara haizai faida, kazi haizai matunda, hakuna kuzaa matunda, hakuna fruitfulness. 2018 utazaa matunda. 2018 biashara itaanza kuleta matunda. 2018 degree itaanza kuleta matunda. 2018 maisha yako yataanza kuzaa matunda. Kazi itazaa matunda.
Ulikuwa una haki zako fulani za kikazi zile ambazo zilikuwa zieleweki, zitaeleweka 2018. Utaanza kusafiri, utaanza kupewa benefits fulani, utaanza kupewa privileges fulani. Bwana anafanya urejesho kwako. Utazaa matunda. Mwambie jirani yako ni mwaka wa kuzaa matunda. Mwambie na mwingine ni mwaka wa kuzaa matunda. Kama una tamaa nzuri ya kuzaa matunda mazuri kwa Bwana, sema amina kwa Yesu Kristo. Utazaa. Waliokuwa waamini kama utazaa watakuona mwaka huu utazaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, na huo mti utazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Mstari wa 23 anasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo chake, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kwa Kiingereza kwenye New King James Version ametumia neno zuri sana, the former and the latter rains will come on the first month. Yaani mvua ya kwanza na mvua ya mwisho zitakuja mwezi wa kwanza, wiki yako ya kwanza, kota yako ya kwanza, kota yako ya kwanza. Bwana atasababisha mvua inyeshe juu yako. Mtu wa Mungu sema amina kwa Yesu Kristo. Haitakuwa muda mrefu utaanza kuona vitu vinaanza kufunguka. Kwa imani pokea kusema amina kwa Bwana. Mvua ni ishara ya baraka. Kuna watu walikwisha kusema ni mkavu, ni mkame, hauna chochote. Hawajui 2018 yako Bwana ameiandaje. Mvua inakuja kwako mtu wa Mungu. Mvua inanyesha kwenye biashara zako tena. Mvua inanyesha kwenye ajira yako tena. Mvua inanyesha kwenye maisha yako tena. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Kuna mvua ya Bwana inanyesha kwako. Pokea ukisema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Mvua itanyesha. Kuna watu walishakuona hufai, walishakukatia tamaa. Walishakasema hautakufikiaga popote, hautajenga, hautaendesha, hautakuja kuoa, hautakuja kuolewa, hautakuja kukaa mahali pazuri. Walikusha kupiga jumla, wakakujumlisha, wakasema haiwezekani. Na hubiri neno kwako siku hii, nimeitoa kwa Bwana, anasema mvua inakuja kwako, mvua inanyesha kwako. Tunataka hatutaki, mvua itanyesha. Tunapenda hatupendi, mvua itakunyeshea. Na naomba, unajua mvua kama hapa dai na tabia, inaweza kanyesha Mbezi Beach tu, Kariakoo haipo. Hata leo asubuhi imenyesha kiaina hiyo. Ngoja niseme kitu, hasa wale waliokuwa wamekunyanyasa mno, wamekusema mno, wamekudharau mno, wamekubeza mno, yaani wamekujumlisha mpaka wakatoa magazi juto yote ikamalizika, wakaweka zero pale chini. Na kuombea ikianza kunyesha kwako, kwao isinyeshe kwa jina la Bwana. Ikianza kunyesha kwako, kwao isinyeshe. Kwao pawe pakavu pakame, halafu umetota maji. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Sema asante Bwana. Sema acha mvua yako inyeshe juu yangu. Nyesha juu ya maisha yangu, nyesha kwenye biashara yangu, nyesha kazini kwangu, nyesha maishani mwangu. Kiri, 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 kiri. Tamka kwa jina la Yesu Kristo. Mvua inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Walisema hautakuja kuwa chochote, wakupe mwaka waone kinachokwenda kutokea. Walisema hautakuja kuwa chochote, wakuone mwaka huu. Hawajui Januari yako itaishaje, hawajui Machi yako itakwendaje, hawajui Mei yako ikoje, hawaioni Julai yako ilivyo, hawajui Agosti yako ilivyo, na Disemba yako hawaijui. Mvua inanyesha. Nyesha mvua ya Bwana, nyesha mvua ya baraka, nyesha mvua ya mafanikio, nyesha mvua ya kibali, nyesha mvua ya upendeleo, nyesha mvua ya kuinuliwa, nyesha mvua ya promotion, nyesha mvua ya kupewa haki zangu, nyesha mvua ya kupewa kila stahiki yangu. Mvua ya Bwana nyesha Juu ya nguo. Lazima Bwana aonekane kwako kama Mungu mrejeshaji. Mungu wa urejesho afanye kwako. Utayaona maajabu 2018. Utaonekana jinsi ambavyo Bwana alikuwa na mpango juu ya maisha yako. Urejesho, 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 urejesho. Tunatamka urejesho katika fedha zako. Tunatamka urejesho kwenye ndoa yako. Tunatamka urejesho kwenye biashara zako. Tunatamka urejesho kwenye masomo yako. Tunatamka urejesho kwenye kazi yako. Urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Kaa nimalizia ujumbe. Kaa nimalizia ujumbe. Mstari wa 26. Haleluya. Na upenda wa 26. Huu ndio kabisa unanivuruga hapa. 24 kwanza. Anasema na sakafu za kupepeta zitajaa ngano. Yaani utakuwa na mavuno mwaka huu, utakuwa na ngano zimejaa kwenye sakafu zako. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Kwenye sakafu zako za kupepeta ngano itajaa, chakula kitakuwepo, baraka itakuwepo, kitajaa chakula. Sema amina kwa Yesu Kristo. Utavuna mwaka huu. Mtu wa Mungu, utavuna mwaka huu. Mtu wa Mungu, utavuna mwaka huu. Mtu wa Mungu, utavuna mwaka huu. Utavuna watu wazuri wazuri kuwa marafiki zako. Utavuna watu wazuri wazuri kuwa wachumba wako. Utavuna watu wazuri wazuri kuwa marafiki zako. Utavuna watu wazuri wazuri kuwa viongozi wako. Bwana atasababisha uvune mwaka huu. Utavuna, sema nitavuna mwaka huu. Hakika utavuna katika jina la Yesu Kristo. Anasema sakafu zako zitajaa ngano. Yaani naona hauna pa kuweka, pamejaa baraka za Bwana. Huna mahali pa kuweka. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Kutakuwa na mavuno yanakuja. Mstari wa 24 tena, nisogee pale kidogo. 24. Hivi ndio namalizia ujumbe huu. Ni mwaka wa urejesho. Sema amina kwa Yesu Kristo. Anasema na shinikizo na mashinikizo yatafurika kwa divai ya mafuta. Hii neno shinikizo ni vats kwenye Kiingereza. Vats maana yake tanks. Yaani matanki ya kuwekea divai yatafurika. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. I see things coming. Naona vitu vinakuijilia. Naona baraka zinakuja. Matanki yako yatafurika baraka. Matanki yako yatafurika baraka. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Kuna baraka zinakuja. Hazitatosha store zako ndogo ndogo za mita 2 kwa 2 pale nyumbani. Hazitatosha ile parking yako uliyoitengeneza. Hazitatosha kale ka ofisi kako kadogo. I see things coming. Naona baraka inakuijilia. Naona mpenyo unakuja. Naona majira yanakuja kwako. Mambo yanakuja. Sema amina kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Mashinikizo yako yatatosha, matanki ulionayo. Hivyo alivyosema ikija itakaa hapa hapatosha. Sitting room yako ni ndogo bado. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sema haleluya kwa Yesu Kristo. Hili hema dogo, tanki hili halitoshi, dogo hili hema hili. Hema dogo, hema dogo, dogo. Hema halitoshi kwa sababu ya baraka za mafuriko ambazo Bwana anataka kumimina Victory Christian Center. Hema halitoshi bado. 24 anamalizia. 24 iko pale juu. Anasema divai na mafuta. Mafuta, upako. Alafu Luka tena mstari wa 26, haya ni mambo haya ya 2018. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Kiingereza anasema plenty and be satisfied. Huu ni mwaka to have plenty and be satisfied. Si kama watu wanapokea ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Mshahara utakupikia mwisho wa mwezi. Hautakopa kopa tena. Utamaliza mwezi mzima. Because the year of plentiness. Sema amina kwa Yesu Kristo.
Ni mwaka wa utele, sema utele. Ni mwaka wa kuwa na tele, sema amina kwa Yesu Kristo. Utakula mpaka mwisho wa mwezi, utakunywa mpaka mwisho wa mwezi, utatembea na gari mpaka mwisho wa mwezi. Hautapaki gari kwamba halina mafuta. Is a plentiness season for your life. Ukipokea sema amina kwa Bwana. Itakutosha, sema amina kwa Yesu Kristo. Halafu nimalizie. Anasema hivi, na tele na kushibishwa na kushiba, to be satisfied. Yani unajua unaweza ukala usiwe satisfied. Mwaka huu utakuwa satisfied. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukala chakula kidogo lakini ukasikia uko vizuri, si ndio eh? But the season is coming for you. Time is coming for you. Another season is arising for you. The season of plentiness, the season of satisfaction. Utatosheka, utakuwa na ziada, utakuwa na kuridhika. Sema haleluya. Oh! Rivers, njooni haraka sana. Oh, haleluya. Unapokea neno la unabii kwako siku ya leo. Your season of plentiness is coming. Your season of being satisfied is coming. Yani unakula kidogo tu unasema niko vizuri. Unajua kushiba ni roho tu. Yani roho ikishashiba chakula kidogo tu, you'll be satisfied. You are satisfied. Oh, come on, say amen to Jesus. Hallelujah. Watu wa Mungu sema hallelujah kwa Bwana. 2018 ndivyo ilivyo hivyo. Ni ya utoshelevu, ni ya utele, ni satisfying. Sema hallelujah kwa Yesu Kristo. Kidogo tu. Ka juice. Pata ka juice fresh kutoka kwenye blender. Kutoka kwenye blender kamepitana kwenye friji kidogo tu, kaziwa na baridi kali sana. Kidogo tu. Ukila plenty satisfied. Rakapashaka. Huu ni mwaka wa kuwa satisfied. Huu ni mwaka wa kuwa satisfied. Sema haleluya kwa Yesu. Bwana anakupeleka mahali pengine, mtu wa Mungu. Ngoja nimalizie kamstari kangu kwa mwisho. Nimalizie watu wa Mungu eh. Mwambie jirani yako ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa urejesho, mwaka wa urejesho. Kamstari kamoja tu mchungaji anamalizia na kutamka baraka juu yako. Anasema hivi. Anasema chakula tele. Takula mwaka mwezi mzima, kwenda vizuri tu mpaka mwisho wa mwezi. Na kushiba. Na anasema kulihimidi na kulihimidi jina la Bwana. Kwa Kiingereza anasema to praise the name of the Lord. Huu ni mwaka wa kupraise na kuworship, ndugu zangu. Ni mwaka wa praise. Hallelujah. Tutamsifu Bwana, nipe kinzuri. Hallelujah. Oh. Praise, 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 praise. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tutamsifu Bwana. Tutamtukuza Yesu, maana ametenda maajabu. Yesu wetu katenda maajabu. Utasifu mwaka huu. Utamsifu Mungu wako mwaka huu. Watamtambua Mungu wako mwaka huu. Watamjua Mungu wako mwaka huu. Utamsifu Mungu wako sawa sawa. Watamjua Mungu wako atendaye maajabu, atendaye ya kushangaza, Atendaye ishara, atendaye miujiza. Haleluya! Sio mimi amesema mtasifu jina la Mungu wako. Sio mimi. Yeye amesema mtalisifu jina la Bwana Mungu wako. Namalizia mstari wa mwisho kabisa, nakimbia hapa mbali. Anasema hivi. Anasema hivi. Bwana Mungu, Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, ndio maana tunasifu. Na watu wangu hawata tayari. Neno tayari limekaa ni msamiati mgumu. Kwa Kiingereza, they'll never be in shame again. Yani season hii sio season ya aibu tena. Sio season ya aibu tena. You are no longer in shame anymore. You are no longer going to be in shame anymore. It's the season of honor, season of respect. Unaenda kupata heshima tena. Unaenda kuheshimiwa tena. 2018 heshima. Ukipokea sema heshima kwa nguvu. Sema kuheshimiwa tena kuna kuja kwangu. Utaheshimiwa nyumbani, utaheshimiwa kwenye ukoo wako, utaheshimiwa kazini kwako, utaheshimiwa mtaani kwako, utaheshimiwa kanisani, utaheshimiwa ndani ya daladala, utaheshimiwa barabarani. Ni mwaka wa heshima. Kwa sababu hiyo tutamsifu Bwana kakaka. Kwa sababu hiyo tutamtukuza Bwana kakaka. Kwa sababu hiyo tutamwimbia Bwana wimbo mpya kakaka. Kwa sababu hiyo tutamtukuza Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tutaimba wimbo wa mwana kondoo kakaka. Tumeona matendo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeona miujiza ya Bwana, tunaimba, tunasifu kwa sababu tumeona mkono wa Bwana. Kakaka, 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 kaka. Shangilia, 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 shangilia. Wanasemaga ana uso wa huzuni. Hawajaiona 2018 kwako. Una uso wa tabasamu wewe. Ana uso wenye matatizo. Hawajaiona 2018 yako. Una uso wenye mng'ao mzuri sana. Una mvuto wa Bwana. Una mvuto mzuri, sema amina. 2018 mvua inyeshe kwako. 2018 mvua ya baraka kwako. Mvua ya ushindi kwako. Mvua ya mpenyo kwako. Sema amen. UREJESHO. Sema UREJESHO. Kiri UREJESHO. Tamka UREJESHO.